Mheshimiwa Mwenyekiti hawamtaki Tundu Lissu agombee. Nafikiri tulizungumza hapa. Kwanza kipimo cha busara ya mtu kinapimwaje? Lakini ya pili ni kwamba kama huyu hana busara, tulimchagua kuwa makamu mwenyekiti akiwa Ubelgiji kitandani anaumwa. Sisi pamoja na hawa wanaosema hana busara tulimchagua kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Kama hana busara, kwa nini tulimchagua? Lakini la pili, tulimchagua kuwa mgombea wetu wa urais na tukamnadi pamoja na hao wanaosema hana busara. Kama walikuwa wanaona hana busara, kwa nini tulimchagua? Lakini akiwa bungeni alichaguliwa kuwa mnazimu mkuu wa bunge, anaongoza wabunge wote na Mheshimiwa Mbowe akiwemo. Kama hana busara, kwa nini aliteuliwa kuwa mnazimu mkuu wa bunge? Lakini alikuwa mwanasheria mkuu wa chama chetu, wote sisi ndio alikuwa tegemeo letu. Kama hana busara, kwa nini aliteuliwa kuwa mwanasheria wa chama? Kwa hiyo hizi ni siasa, ndio wale tulikuwa tunasema kashfa, yaani kwamba watu wanakuja kutoa kashfa kwa kiongozi ambaye anaaminika. Ni sawa na mtu umekaa kwenye tawi la mti alafu nakata, mwisho wa siku unaanguka wewe pamoja na ile tawi. Ndicho wanachokifanya. Kwa hiyo wamekosa hoja. Hivyo ni kati ya vioja, yaani hiyo sio hoja, ni vihoja. Nafikiri hata nyinyi waandishi mna haki ya kuwauliza kwa nini mlimwamini sasa mnazungumza haya kwa miaka 21. Lakini la pili, wanasema anatoa tuhuma, lakini zile tuhuma wanasema mpaka ukamtaja katibu mkuu anazungumza. Katiba yetu ya chama inasema hivi: ni kosa kwa mwanachama yoyote kumtuhumu mwanachama mwenzio au kiongozi kwa uongo, na ikigundulika umefanya hivyo, chama kinatakiwa kukufukuza nini? Wanachama. Kama Lissu ni muongo na hajawahi kufikisha zituma, mbona hawajawahi kumfukuza wanachama? Waulizeni, kama nyinyi mnasema huyu ni muongo na hizi tuhuma anazungumza sasa ni mwaka karibuni watatu, mbona hamjawahi kumfukuza chama kwa mujibu wa katiba yenu? Kwa hiyo hizi ni kati ya hizo propaganda tunazozungumza. Kama kweli ni muongo wamfukuze. Lakini ingine wanasema anaungwa mkono na idadi ndogo ya wapiga kura. Yaani wanayemuunga mkono sio wapiga kura, anaungwa yeye, anaungwa mkono na wanachama wa kawaida. Na ukazungumza kwamba hata kanda ya Pwani kipindi press inafanyika ya kuomba ridhaa hakukuwepo na mtu wa kanda ya Pwani. Kwanza sio kweli, mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo kama mwenyekiti, na kama mliona nilihojiwa na Chanzo TV, nilizungumza msimamo wangu hadharani kama leo nilivyozungumza. Kwa hiyo sio kweli kwamba wanachama au viongozi wa kanda ya Pwani hawakuwepo, walikuwepo. Hata mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo alikuwepo, hata katibu wa mkoa wa Ilala alikuwepo. Kwa hiyo hizo zilizokuwa zinazungumzwa ni propaganda, sio sahihi. Kwa hiyo wanapozungumza, ndio maana tunazungumza wameishiwa, yaani mtu yoyote aliyeishiwa, na hii yote ni kumdanganya mwenyekiti. Wanamdanganya mwenyekiti aone kwamba hakuna watu wanayeunga mkono Tundu Lissu. Wanachotafuta wao ni yale matumbo yao yaliyojaa, kama alivyosema Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema ukiona watu wanang'ang'ania uwepo madarakani, kuna kitu wananufaika nacho. Kuna kitu wananufaika nacho kwa mwenyekiti, ndio maana wanamdanganya. Ni vyema wakamwambia ukweli. Lakini nyingine wanasema, mnafikiri ulizungumza kwa nini tunamwambia tu Mheshimiwa Mbowe asigombee, na kwa nini tusimwambie Lissu? Kwa nini tusimwambie Lissu? Sisi tunamwambia Mheshimiwa Mbowe. Kwanza kama ilivyosema mzee, nafikiri azungumza, Tundu Lissu ameshachukua fomu na kurudisha. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu ambaye amechukua fomu na kurudisha kwamba asigombee na wakati ameshachukua fomu na kurudisha. Na ndiye alikuwa wa kwanza kutangaza nia. Mwenyekiti hajatangaza nia, isipokuwa watu wamekwenda kumuomba afanye nini? Agombee. Kama alitoa fursa ya watu kumuomba agombee, vile vile kuna fursa ya watu kumuomba asifanye nini? Asigombee. Nafikiri mngewahoji wale wanaosema mbona nyinyi mnalazimisha agombee, kwa nini msimlazimishe asigombee? Wale hamkuwahoji, mnatuhoji sisi ambao tunasema asigombee. Kwa hiyo wale waliosema wagombee wana haki, na sisi tunasema asigombee tuna haki ya kumwambia asigombee. Narudi kwenye swali lako. Kwa hiyo tuna haki hiyo. Kwenye swala la kusema kwamba kwa nini tusiamini, kesho tunasubiri.
Habari, tunapoelekea mwisho kabisa wa hii press, niweze tu kuzungumza machache kuhusiana na maswali yaliyosalia. Kulikuwa na swali lililoulizwa kwamba je, Mheshimiwa Lissu atafanya maamuzi peke yake?
Ataenda kufanya maamuzi ya binafsi, atakuwa ashirikishi? Jibu ni kwamba atashirikisha. Yeye ni mwanasheria nguli, anatambua umuhimu wa ushirikishaji. Kwa hiyo hilo swala naliweka hivyo. Binafsi sina wasiwasi kabisa na Mheshimiwa Tundu Lissu. Na kuna mwandishi umeuliza kwamba kama kamati kuu yote ilikuwa nafanya maamuzi, kwa nini sasa tumwambie tu Mheshimiwa Mbowe aondoke badala ya kuondoa benchi zima, kwa maana ya kamati tendaji, kamati kuu nzima. Niseme tu timu ya mpira ikifungwa unafukuza timu yote au utaondoa kwanza kocha? Tunao kocha, si ndio? Ndio utaratibu. Kuna kitu kinachoitwa leadership, yaani kiongozi wa juu kabisa ndio huwa anahusika pale mambo yanapofeli. Ukiona kampuni haiendi vizuri, wa kwanza unaondoa tu CEO kwanza, mkurugenzi au meneja, na unashangaa. Na nitawapa mfano kwenye kombe la dunia, no, kama kombe la Afrika. Kuna nchi ambayo nafikiri inachukua ubingwa wa Afrika sasa hivi, walimfukuza kocha wao katikati ya mashindano, wakamweka mwingine. Hiyo timu ilikuwa imefungwa vibaya sana mwanzoni, ile timu ikaenda kuchukua kombe. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza wanasema hivi, jeshi likiongozwa na mtu sahihi linashinda vita. Jeshi likikosa uongozi sawa sawa, hata kama una wanajeshi wenye nguvu kiasi gani, linaweza likashindwa. Lakini pia mwanajeshi anaweza kuwa mzuri kipindi fulani na kipindi fulani anaweza kashindwa. Rais wa 16 wa Marekani Abraham Lincoln, wakati wa vita vya Marekani alibadilisha majenerali mara nne kabla hajashinda vita. Kwa hiyo ni kawaida kabisa kuweza kubadilisha pale mambo yanapokuwa hayaendi vizuri. Labda tu la mwisho kwa kumalizia kuhusu swala la maana linaulizwa sana mara kwa mara kuhusu busara za Mheshimiwa Tundu Lissu. Vipi huyu ataweza kufanya vizuri? Mbona anaonekana kama busara zake? Niwaambie tu mfano mmoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Donald Trump. Donald Trump kabla hajachaguliwa kwa mara ya kwanza, sera zao zilikuwa hizo hizo. Huyu jamaa hana busara, ataiharibu nchi. Ni mtu mmoja hatari sana kwa usalama wa taifa, lakini aliongoza nchi ile vizuri kwa miaka 4, hakuna shida. Na sasa hivi amegombea mara ya pili na wamemchagua tena. Kwa hiyo swali la kwamba busara ni propaganda ambazo hazina msingi wowote. Kwa hiyo ndugu zangu, tu mwisho tu ni washukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kutufikia hapa. Nimwachie moderator tu uweze kuclose. Niwapongeze sana viongozi wote, mjipige makofi kwa kufika. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Karibu sana moderator uweze kufunga.
Peoples. Na kutishia watu wanatishika. Ni kweli kuna kesi hizo, lakini mimi binafsi sijawahi kutishiwa na kiongozi yoyote, kuzuiliwa kuto kushiriki shughuli yoyote ya kisiasa ndani ya chama changu. Kwa hiyo kama ipo hiyo taarifa, nafikiri huyo ambaye amepata hicho kitisho ndo anapaswa kuzungumzia hiyo.
Sawa.
Nani?
Basi itashughulikiwa.
Kuna mtu alipata message. Nafikiri kama kuna mtu, hayo ni masuala yetu sasa ya ndani ya chama, nafikiri tutaangalia namna gani ya kuyaendea na tutachukua hatua kwa huyo mtu ambaye pia amejaribu kumtisha. Nani unaitwa? Paulina nani? Paulina. Sawa, tutalifuatilia hilo ndugu mwandishi, lakini swala la busara, ndugu waandishi, busara kwa Chadema kwa sasa hivi hatuhitaji mwenyekiti ambaye na busara.
Mheshimiwa Mwenyekiti hawamtaki Tundu Lissu agombee. Nafikiri tulizungumza hapa. Kwanza kipimo cha busara ya mtu kinapimwaje? Lakini ya pili ni kwamba kama huyu hana busara, tulimchagua kuwa makamu mwenyekiti akiwa Ubelgiji kitandani anaumwa. Sisi pamoja na hawa wanaosema hana busara tulimchagua kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Kama hana busara, kwa nini tulimchagua? Lakini la pili, tulimchagua kuwa mgombea wetu wa urais na tukamnadi pamoja na hao wanaosema hana busara. Kama walikuwa wanaona hana busara, kwa nini tulimchagua? Lakini akiwa bungeni alichaguliwa kuwa mnazimu mkuu wa bunge, anaongoza wabunge wote na Mheshimiwa Mbowe akiwemo. Kama hana busara, kwa nini aliteuliwa kuwa mnazimu mkuu wa bunge? Lakini alikuwa mwanasheria mkuu wa chama chetu, wote sisi ndio alikuwa tegemeo letu. Kama hana busara, kwa nini aliteuliwa kuwa mwanasheria wa chama? Kwa hiyo hizi ni siasa, ndio wale tulikuwa tunasema kashfa. Yaani kwamba watu wanakuja kutoa kashfa kwa kiongozi ambaye anaaminika. Ni sawa na mtu umekaa kwenye tawi la mti alafu nakata, mwisho wa siku unaanguka wewe pamoja na ile tawi. Ndicho wanachokifanya. Kwa hiyo wamekosa hoja. Hivyo ni kati ya vioja. Yaani hiyo sio hoja, ni vihoja. Nafikiri hata nyinyi waandishi mna haki ya kuwauliza kwa nini mlimwamini sasa mnazungumza haya kwa miaka 21. Lakini la pili, wanasema anatoa tuhuma. Lakini zile tuhuma wanasema mpaka ukamtaja katibu mkuu anazungumza. Katiba yetu ya chama inasema hivi: ni kosa kwa mwanachama yoyote kumtuhumu mwanachama mwenzio au kiongozi kwa uongo, na ikigundulika umefanya hivyo, chama kinatakiwa kukufukuza nini? Wanachama. Kama Lissu ni muongo na hajawahi kufikisha zituma, mbona hawajawahi kumfukuza wanachama? Waulizeni, kama nyinyi mnasema huyu ni muongo na hizi tuhuma anazungumza sasa ni mwaka karibuni watatu, mbona hamjawahi kumfukuza chama kwa mujibu wa katiba yenu? Kwa hiyo hizi ni kati ya hizo propaganda tunazozungumza. Kama kweli ni muongo wamfukuze. Lakini ingine wanasema anaungwa mkono na idadi ndogo ya wapiga kura. Yaani wanayemuunga mkono sio wapiga kura, anaungwa yeye, anaungwa mkono na wanachama wa kawaida. Na ukazungumza kwamba hata kanda ya Pwani kipindi press inafanyika ya kuomba ridhaa hakukuwepo na mtu wa kanda ya Pwani. Kwanza sio kweli, mimi nilikuwepo. Mimi nilikuwepo kama mwenyekiti, na kama mliona nilihojiwa na Chanzo TV, nilizungumza msimamo wangu hadharani kama leo nilivyozungumza. Kwa hiyo sio kweli kwamba wanachama au viongozi wa kanda ya Pwani hawakuwepo, walikuwepo. Hata mwenyekiti wa mkoa wa Ubungo alikuwepo, hata katibu wa mkoa wa Ilala alikuwepo. Kwa hiyo hizo zilizokuwa zinazungumzwa ni propaganda, sio sahihi. Kwa hiyo wanapozungumza, ndio maana tunazungumza wameishiwa, yaani mtu yoyote aliyeishiwa, na hii yote ni kumdanganya mwenyekiti. Wanamdanganya mwenyekiti aone kwamba hakuna watu wanayeunga mkono Tundu Lissu. Wanachotafuta wao ni yale matumbo yao yaliyojaa, kama alivyosema Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alisema ukiona watu wanang'ang'ania uwepo madarakani, kuna kitu wananufaika nacho. Kuna kitu wananufaika nacho kwa mwenyekiti, ndio maana wanamdanganya. Ni vyema wakamwambia ukweli. Lakini nyingine wanasema, mnafikiri ulizungumza kwa nini tunamwambia tu Mheshimiwa Mbowe asigombee, na kwa nini tusimwambie Lissu? Kwa nini tusimwambie Lissu? Sisi tunamwambia Mheshimiwa Mbowe. Kwanza kama ilivyosema mzee, nafikiri azungumza, Tundu Lissu ameshachukua fomu na kurudisha. Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu ambaye amechukua fomu na kurudisha kwamba asigombee na kati ameshachukua fomu na kurudisha. Na ndiye alikuwa wa kwanza kutangaza nia. Mwenyekiti hajatangaza nia, isipokuwa watu wamekwenda kumuomba afanye nini? Agombee. Kama alitoa fursa ya watu kumuomba agombee, vile vile kuna fursa ya watu kumuomba asifanye nini? Asigombee. Nafikiri mngewahoji wale wanaosema mbona nyinyi mnalazimisha agombee, kwa nini msimlazimishe asigombee? Wale hamkuwahoji, mnatuhoji sisi ambao tunasema asigombee. Kwa hiyo wale waliosema wagombee wana haki, na sisi tunasema asigombee tuna haki ya kumwambia asigombee.
Kwa nini mnaamini mnaenda kwenda kufanya maamuzi badala yake
Narudi kwenye swali lako. Kwa hiyo tuna haki hiyo. Kwenye swala la kusema kwamba kwa nini tusiamini, kesho tunasubiri.